Pili ya michuano ama Mashujaa Dance 2024 tumeshuhudia hapa kwenye viwanja vya Nangurukuru, Mashujaa Business Center, na katika listi ambazo tumeshuhudia pale timu ama kundi la Ikulu Dancer ndo kundi ambalo limeongoza kwenye nafasi ya kwanza, na nipo hapa moja kati ya watu ambao wanacheza pale wana enjoy. Of course nakumbuka kauli yake ya kwanza kabisa amesema huyu mwamba wamekuja hapa wana shida ya hela, wana njaa ya hela, wana shida kweli kweli. Mzee vipi?
Kama kaa.
Wakati tunaongea mwanzoni pale, wakati tunajiandaa kuja kupanda stejini, ukasema kwamba hakuna kundi ambalo kidogo linakuhangaisha hivi, na baada ya kumalizika mkeka tumeusoma pale, tumeona Ikulu Dancer wapo nafasi ya kwanza kwenye raundi hii ya pili ama Ikulu, ama wiki ya kwanza.
Ndio.
Nini ambacho unawaambia tena watu ambao wamekuja hapa na wameshuhudia Ikulu Dancer inaongoza kwenye msimamo?
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu maana imetufikia hadi hatua leo bado wazima wa afya.
Yeah.
Lakini mwanzo nilikwambia brother kwamba ni mashindano na hii ni Ikulu. Tumejiandaa na tuna uzoefu wa mashindano. Na niliwaambia kabisa kwamba na shida ya hela. Kikubwa mashabiki wetu wazingatie kweli jambo la kwanza wajae. Maana wanapokuja wao kwa wingi wanazidi kutumotivate kwenye mashindano.
Yeah.
Lakini kitu kingine binafsi nimeona kidogo kuna vi challenge vina nimevionaona, lakini kikubwa ni maandalizi tu. Mimi na mimi tumejiandaa, ina maana moto ambao tumeanza nao mwanzo huu tunataka tufanye mpaka mwisho.
Nakubali. Wana kama nakufurahia sana hivi. Kitu gani ambacho kwako kinakujia kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, kwenye akili yako, vile ambavyo unaona wana wanakufurahia na kitu ambacho umefanya, mpo nafasi ya kwanza. Unahisi nini? Upendo uliopitiliza au kitu gani ambacho kipo kwa washikaji zako wao?
Haraka haraka, jambo la kwanza naamini kwamba watu wameshajitokeza. Kweli watu wanaipenda Ikulu na Ikulu inafanya kweli lazima ipendwe. Ina maana kwamba jambo la kwanza wasikate tamaa, maana tumewaandalia vitu kibao. Tuoneshe kwamba sisi tuna kitu fulani cha tofauti. Tuna malengo brother, tuna shida ya hela.
Mna shida ya hela.
Ndio tukafanya mambo mengine, si hela tuna shida nayo.
Yeah.
Yeah.
Nakubali. Leo tumemaliza na umeongoza kwenye msimamo. Wiki inayokuja of course msimamo unafutika kabisa, tunaanza moja. Unawaambiaje sasa, kwa sababu wiki ijao tunakwenda kukusanya pointi, lakini Ijumaa inayokuja baada ya hiyo ambayo inakuja tunakwenda kuondoa kundi moja. Unawaambiaje baada ya pointi zimalizika, lakini tunaanza kwenye raundi ya pili nyingine ambayo kila mtu hana pointi hata moja?
Binafsi nafuata maneno ya uongozi mzima, maana walisema kwamba hii wiki ndio imeisha. Ina maana kwamba hizi marks zishafutwa kabisa. Kwa hiyo si lazima tukaongeze juhudi zaidi, kwa sababu tumeshaona kwamba kuna makundi ambayo yanasogelea kidogo pointi zetu, umeona? Kwa hiyo kupitia mashindano nataka tufanye kweli. Umeona? Mimi naamini tukisema tufanye kweli tutafanikiwa zaidi ya kitu ambacho tunakiwaza kwenye akili yetu. Ya ndio hivyo.
Nakubali. Kuna kundi lolote ambalo leo umeliona itakupa changamoto tena wiki ijayo?
Huu ni mwanzo, nilikuwa napima kwanza moto upoje.
Yeah.
Nimeona wenzangu jinsi walivyo. Acha kwa niweke usiri. Kikubwa sisi tumejiandaa brother.
Mmejiandaa.
Yeah.
Au tukutane wiki ijayo, au sio?
Shukrani brother.
Wanaitwa Ikulu Dancer ambao kwenye msimamo wiki hii wameshika nafasi ya kwanza. Kama ingekuwa leo tunakabidhi matokeo au tunakabidhi zawadi, wale jamaa ndio walikuwa wanaondoka na zawadi yao shilingi 500,000 na mbuzi mmoja, lakini hii ni wiki ya kwanza. Tunazo wiki zingine nyingi zaidi kuhakikisha kwamba nani ambaye anaondoka ubingwa wa Mashujaa Dance 2024. Langu jina Casto Boy, mtoto wa Matolo. Hii ni Mashujaa TV Official. Endelea kubaki na sisi.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.